Cheupe ama nafasi nyeupe.
Number 3,
Jambo la tatu,
God's sovereign work.
kazi ya Mungu ya umungu
What does it mean?
inamaanisha nini?
So when you are going through a white space,
Wakati unapitia kipindi hicho cha nafasi nyeupe,
when you are alone,
wakati uko peke yako,
when you have been abandoned,
wakati umeshaachwa,
when you see yourself in one corner of the room,
wakati unajipata katika kona za nyumba wewe mwenyewe,
you see nobody's intervening,
unaona hakuna mtu yeyote anakuja kusaidia, hakuna mtu yuko na kuita,
nobody's calling you, nobody's want to know where you live.
hakuna mtu anataka kujua unaishi wapi.
There is someone.
Kuna mtu,
There is someone.
kuna mtu,
His name is Jesus.
kuna mtu ambaye jina lake ni Yesu Kristo.
He's gonna send someone.
Atatuma mtu.
The Bible says, when Paul was alone,
Biblia inasema wakati Paulo alikuwa peke yake,
he can't touch anything.
hangewahi kugusa, hangegusa, hangeenda mahali kwa sababu hangeweza kuona.
He can't go somewhere because he can't see. The Bible says, God touched someone.
Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akamgusa mtu.
Let me tell you, even people will abandon you.
Acha nikuambie, hata watu wakikutoka,
God will send someone.
Mungu atamsukuma ama atamtuma mtu.
The Bible says, God sent Ananias,
Biblia inasema Mungu akamtuma Anania,
and God touched the heart of Ananias.
na Mungu akagusa roho ama moyo wa Anania.
See, it's God who touched people's hearts.
Ni Mungu ndiye anagusa mioyo ya watu.
I may preach here about offering.
Ninaweza kuhubiri kuhusu sadaka hapa.
If God doesn't touch your heart, you will not give.
Ikiwa Mungu hajagusa moyo wako, hauwezi kutoa.
That's why sometimes pastors, we keep begging people, mulete pesa, mulete pesa, mulete pesa.
Na ndio sababu wachungaji tunakuwa tukiwaomba watu, bring your offering, bring money, bring money, bring money.
Lakini nikikuingilia tu liombi
But if I go deep into prayer,
ya roho tu kugusa roho yako,
just to touch your heart,
aninyang'anyie.
then you will grab.
Pastor Baleke, sometimes
Yes, Pastor. Wakati moja
we need to have that prayer.
tunabidi kuwa na hayo maombi.
God touch someone's heart
Mungu gusa moyo wa mtu kunibariki.
to bless me.
That's good.
God touch someone
Mungu gusa mtu.
to sponsor my song.
To sponsor, I have one who sponsored my song.
Yeah, because God touched his heart.
Hallelujah. Amen.
I may be with you, Pastor.
Naweza kuwa na wewe.
I see the grace is in you.
Ninaona ile neema iko ndani yako.
I see how you are singing.
Ninaona jinsi unavyoimba.
But if God doesn't touch my heart,
Lakini kama Mungu hajagusa moyo wangu,
hata pastor hata sponsor even one offering.
you will even ask yourself, even the pastor cannot sponsor.
Because I have that prayer.
Just chukua hayo maombi.
The Bible says,
Biblia inasema
God touched Ananias' heart.
Mungu akagusa moyo wa Anania.
And the Bible says, Ananias started hesitating
Na Biblia inatuambia na Anania akaanza kuwa na wasiwasi
because all people, everybody,
kwa kila mtu yeyote.
they were fearing
Walikuwa wanaogopa
a strong man.
kwa sababu Paulo alikuwa mtu shupavu kabisa,
The man who has bad reputation.
mtu mwenye alikuwa na ile masemi, yani walikuwa wanamuongea vibaya,
And maybe he was saying, people gonna see me going to see him. What people gonna say?
na watu walikuwa wanajimbepa, walikuwa wanasema wakiniona naenda kumwangalia watasema nini?
Oh, let me tell you,
Acha
brothers and sisters, God, if God touches people's heart,
nikwambie dada na kaka, Mungu akiwa ugusi watu
they will not care your reputation.
hawatajali na tabia yako, na hawatajali wapi kwenye umetokea,
They will not care where you're coming from. They will not care about your name.
hawatajali na maisha,
Because when God touches someone's heart
kwa sababu Mungu anapogusa mtu kukubariki ataenda pale na kwa muda wa ulio.
to bless you, he will go there. A perfect time. Tell someone close to you, there is a perfect time.
Ambia mtu ambaye yuko karibu na wewe, kuna ama wakati mzuri wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Can someone say hallelujah? Amen.
Je, mtu anaweza kusema amen?
Say amen before I continue.
Sema amen.
Say amen before I continue.
Sema amen nikiendelea.
Another amen before I continue.
Another amen. Sema amen nyingine nikiendelea.
Another process.
Ingine jambo lingine.
If you want to experience transformation,
Ukitaka kuyafikia mabadiliko,
focus on the will of God. Focus on the will.
focus ama ufikirie, uangalie, utazamie matashi ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
You know your Swahili is very Tanzanian. Eh? So can you speak a Congolese Swahili?
So because mapenzi
Mapenzi ya Mungu. Ni Swahili ya Kongo.
matashi, matakwa ya Mungu.
Hapana, mimi tena inakuwa mbaya.
Okay. Mapenzi ya Mungu ni vitu tofauti sasa.
Ndio, Swahili ya Kongo, will of God is mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ni tofauti. Mimi nimesema Kiswahili.
Sasa ukisema matasha mie unanicomplicate.
Matakwa ya Mungu.
Tena pale unaharibisha.
Ni kutaka.
Okay.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Okay, mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So when you want to focus on transformation,
Ukifikiria ama kutazamia mabadiliko, inabidi uangalie sana katika mapenzi ya Mungu.
you need to focus on the will of God. What is the will of God in your life?
Ni nini mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako?
What is the call you are taking? Where is the will of God in it?
Nini yapi yako wapi mapenzi ya Mungu ndani ya kila kitu ama ya hiyo mambo?
Hallelujah.
Amen.
Before I finish,
Mbele tumalize.
I want to give you an example
Nataka kukupatia mfano.
of a butterfly.
Mfano wa kipepeo.
Who knows the butterfly?
Nani anajua kipepeo?
Yesterday when I was preparing the message,
Wakati nilikuwa natengeneza ujumbe huu jana,
God gave me an example of the butterfly.
Mungu akanipatia mfano wa kipepeo, kiberebere.
The butterfly
Kipepeo.
go through a process.
Kipepeo huwa anaenda katika mabadiliko fulani.
It started with an egg.
Kanaanza kama yai kwanza.
Hallelujah.
Amen.
It started with egg.
Anaanza kama yai.
And that egg,
Na hiyo mayai
it changed colors.
inabadilika rangi.
Hallelujah.
Amen.
And that is the life of a person who never received Jesus.
Na hiyo ni maisha ya inafananishwa na mtu ambaye hajawahi kupokea Yesu Kristo.
There is Christian in the church, they still eggs.
Kuna watu katika Ukristo bado ni mayai.
They may change colors.
Wanaweza bado kubadilika rangi zao.
They are not strong spiritually.
Hawako kabisa kiroho, wanasimama kabisa.
If you touch them, you don't be careful,
Kama unagusa tu vibaya bila kuwa makini,
it's gonna broke.
inaweza kupasuka.
There is some Christian in the church,
Kuna Wakristo ndani ya kanisa
they still like egg.
wangali kama mayai.
Can you ask someone close to you,
Uliza mtu karibu na wewe,
do you still an egg?
wewe bado uko kama mayai? Ungali mayai?
Because the egg is not strong.
Kwa sababu mayai haiko ngumu, haikuwagi ngumu.
Those are Christians, you say something to them.
Ni Wakristo ambao ukisema jambo kwao na hapo hapo they say, I will leave the church, I will leave the church.
Hey, na natoka mwa hii kanisa. Hey, ibilisi. Oh, balinikwaza.
Oh, they have offended me.
Because it's still an egg.
Because kwa sababu bado ni mayai.
And me, pastor, you understand.
Na mimi mchungaji naelewa.
And pastors, so many pastors, they don't really know that there is some eggs in their church.
Na wachungaji wengi hawajui kabisa kwamba kuna mayai ndani ya kanisa.
They have to take them.
Wanapaswa kuwachukua.
Na ndio maana mnaonaka mapastera si, pastor alipakala zambi mafuta.
Na
Iko saa pastor aone kama ule mama iko nafanya makosa.
and that's why you see people talk, say, pastors are doing sins. How they don't see that that woman is doing this.
Because sometimes people call me,
Wakati mmoja utaona watu wanajiita,
I say, Pastor, you don't see that person.
kwani mchungaji haoni ule mtu?
You don't see how he behavior or he behavior.
Yaani haoni jinsi ule mtu anaenenda.
But maybe that person is still an egg.
Inaonekana hata ule mtu bado ni yai,
And we need that egg.
na tunahitaji hayo mayai.
Tell someone close you, we need you.
Ambia huyo mwenye karibu yako, tunakuhitaji.
Hallelujah.
Amen.
Another process that the butterfly go through,
Na mabadiliko mengine ambayo kipepeo anaenda ndani,
from egg it become a caterpillar.
akitoka kwenye liai anakuwa ile katapila ile kile kanatembea tembea hivi chini,
Well, do you know caterpillar? Ni Swahili yetu
shore
ingine milpati, ingine Swahili yetu ya kule kwingine tunaitaka nyongolo.
iko kama milpa nyongolo
So those are process.
inakuwa.
Don't see that nyongolo.
If you see that the meal parts,
Kule kwa tulitoka na mama nani tunaita nyongolo. So don't think it's going to end there.
na usifikirie kwamba itaishia hapo.
Hallelujah.
Amen.
And those are Christians.
Na hao ni Wakristo,
They already received Jesus.
wameshampokea Kristo,
They still a caterpillar.
lakini bado wako hiyo nyongolo.
You don't understand. Today they are in church.
Leo wako kanisa, kesho hawako kanisa.
Tomorrow they are not. Tomorrow they're going to serve the Lord.
Kesho wanamtumikia Mungu,
Tomorrow they are not in serving the Lord.
siku ingine hawamtumikii Mungu. Kweli.
And after that,
Na baada ya hapo
it goes to a step, we call it chrysalis. The chrysalis process.
wanaingia katika hiyo wanaingia katika hiyo hatua nyingine ambayo mchungaji amesema ya
It's another process.
ni nyingine hali,
So it's a process where it's want to leave that caterpillar, and it has like flies, iko na mabawa, inaanza kuwa na mabawa.
it's another that time when it starts like growing some.
I'm telling you, that's a major process.
Nakwambia hapo ndio inakuwa mabadiliko,
That's a crucial process of transformation.
hiyo ndio inakuwa mabadiliko ya Mkristo.
I'm going to say it in Swahili and you say it in English. Ile ni wakati nye iko inatoka ndani ya kile kingozi yake
That is the time that caterpillar is coming out from that shell,
na inakulaka muda.
and it takes time.
So usiku yako unaisaidia kuitosha ndani,
Don't come and pull it from that place.
unaiua,
You kill it.
unaiua, haitarukaka tena.
You kill it. It will never fly.
So kuko Bakristo wengine
There are other Christians,
bako mwile process, biko wanatafuta toka mwa ile kitu,
they are in that process when they are trying to come out from that shell.
biko wanatafuta kutoka, lakini Pastor Baleke anakuja tena mkikokota, wala Pastor Theo anakuja kuitosha mule sukuye.
They are trying to come out from that shell. Then Pastor Baleke comes and pull it. Or Pastor Theo come and pull it. Come, come.
Kuko Bakristo ya vile
There are those kind of Christians
benye hatuhitaji kwenda nao mbio mbio.
that we don't need to rush them.
Hii ni mafundisho ya mapastere. Yeah, sasa mtakuwa mapastere mtaelewa hii niko nasema. Hallelujah.
Amen.
Ya mwisho,
The last one.
the adult butterfly.
Na hii inakuwa sasa ile kipepeo sasa mwenyewe
It's running.
anaanza sasa kuruka.
Hallelujah.
Amen. Anaanza kuruka.
This is a Christian now.
Hawa ni Wakristo sasa.
You know where you are going.
Unajua wapi unaenda?
You know where you are coming from.
Unajua wapi unatoka?
You have to fly.
Unataka sasa, unaanza kuruka sasa.
Looking for food.
Unaanza kutafuta chakula sasa mwenyewe.
Spiritual food.
Unaanza kutafuta chakula ya kiroho.
Learn the word of God.
Unajifunza neno la Mungu.
Pray all the time.
Unaomba kila wakati.
If you want transformation, you go through those processes so you can grow.
Ukihitaji mabadiliko, unaenda kupitia hayo mabadiliko ili uweze
You can become a butterfly.
Ili uwe kipepeo sasa.
You fly.
Unaruka sasa.
And we are flying until Jesus comes to take the church.
Na wakati unaporuka mpaka wakati Yesu Kristo atarudi, ili wakati atakapokuja kuchukua kanisa.
Do you know that we're going to fly?
Na unajua kwamba tutakwenda kuruka Yesu Kristo atakapokuja, tutakwenda kuruka mawinguni, tutaruka mawinguni.
When Jesus comes, we're going to fly. We're going to fly. That's why, brothers and sisters, you need to grow.
Ndio sababu dada na kaka, unahitaji kukomaa, unahitaji kukomaa, unahitaji kubadilishwa
You need to grow. You need to be transformed so that you can fly.
ili uweze kuruka.
Stand up on your feet.
Simama kwenye miguu yako, simama kwenye miguu yako ili tuweze kuomba.
Stand up on your feet. So we pray. We ask God to help us to be transformed.
Tuombe Mungu atusaidie ili tuweze kubadilika.
May God transform us. We want to fly. We don't want to be eggs. We don't want to be caterpillars.
Hatutaki kuwa vipepe kama wenye bado tunataka turuke, Tunataka turuke.
But we want to fly. Pray, pray, pray. Pray wherever you are.
Tuombe, tuombe wapendwa.
Pray as our secretary is coming.
Oh Yesu Kristo.
Pray, pray, pray.
Oh Yesu Kristo Bwana tusaidie Mungu, tusaidie Baba.
Father, in the mighty name of Jesus, help us to be transformed.
Tusaidie Yesu Kristo. Acha tuweze kuona mabadiliko, mabadiliko kama vile tulivyofunzwa Yesu, yote ambayo tulifunzwa tukiwa wachanga tukomae.
Transform our life. Transform our life. In Jesus' name. In Jesus' name.
Oh Yesu Kristo.
Almighty God. In Jesus' name we pray.
Oh, asante Bwana Bwana, tunaomba kwa Asante.
Amen. God bless you.
Amen. Amen, amen, amen.